Swala la maridhiano nilikuwa ni mmoja hapa wa kusema na kukataa maridhiano haya hayana ukweli, kwa sababu aina ya watu mnaoridhiana nao hawana ukweli, ni watu wenye hiana. Na pia jifunzeni huku kwetu Zanzibar. Nimesema sana hiyo kauli, lakini kipindi hichi ndo baada ya siku za mbele zijazo zikazalisha machawa wengi kwenye chama hicho pendwa Chadema, wakaanza kudhalilisha watu na ukiwemo dada Maria pia wakajaribu kukudhalilisha na kwa kile ambacho tulikisimamia kwenye hii mijadala. Nadhani maridhiano haya wengi tuliyakataa, tukaona ni ya uongo na ni si ya kweli, lakini leo Mungu katuthibitishia tukiwa hai, 99% ya wote ambao tulikuwa tunakataa hapa na ambao walikuwa wanaunga mkono leo wako hai na wameyaona haya. Hilo nimemshukuru sana Allah kwa kufanikisha kuyaona haya. Kwa vita hivi vya maridhiano tulipo tunalalamika hapa, mnaridhiana na nani? Mtu aliyekupa kesi ya ugaidi unaridhiana na nani wakati kuna majeraha makubwa ya wananchi wengi wameuawa na wameumizwa? Mnaridhiana vipi watu wachache? Mnaridhiana nini? Tuliyazungumza haya kwa muda mrefu, tukaona hapa hakuna chochote, na baadaye mtakuja kutuambia, na leo ndo tumeyaona haya. Lakini mi mara nyingi huwa nasema mambo mengine ya nchi yetu hii tujifunze Zanzibar. Sisi ndo waanzilishi wa maridhiano wa miafaka na hawa wahuni majambazi hawa wauaji hawa, sie wengine ni wahanga wa hichi tunachokijadili leo. Si tulikuwa kwenye muafaka na hawa watu Zanzibar, na hatukuenda kwenye muafaka au maridhiano kirahisi rahisi. Kwanza tuliuawa, tukabakiwa mama zetu na dada zetu, tukaumizwa kwa makundi na makundi, na Mkapa akakiri kwenye kitabu chake maovu aliyotufanyia Wazanzibari. Tukaanzisha mgomo wa kuikataa CCM kivitendo barabarani, mtaani, madukani, kila kona. Hatusemi naye, hatupandi naye gari, hatushirikiana naye popote, hatufanyi naye chochote. Abaki na CCM wenzake, akifa hatumziki. Msikitini ukiingia tunatoka, tunakuacha na swali peke yako. Tulipofikia hatua hiyo, kipindi hicho rais ndo ni Amani Karume, akaona ni tatizo kubwa sana, ni madhila makubwa sana, akaikuta jamii yake, kwa sababu CCM ni wachache, ni wajinga wajinga wachache. Akaona ni tatizo, wakamwita Maalim Seif enza uhai wake, njoo tuzungumze, hichi kinachoendelea si sawa. Maalim Seif akamjibu, mimi sihusiki, walioanzisha msako huo na kususia watu hao ni wananchi wenyewe wa Zanzibari, sijawaambia mie. Tuliyafanya haya kwa sababu kutambua jinsi gani ya maumivu ya hawa watu. Sasa kila mimi nikisema hapa, jifunzeni Zanzibar dhidi ya hawa watu ambao tunaenda nao. Kuna watu walimpa matumaini makubwa Samia hapa, mwisho wa siku amekata tamaa, wana kumbe hakuna chochote isipokuwa Samia. Sasa hivi wanaomkubali wote ni mabepari, majambazi, wezi, wafanyabiashara wajanja wajanja, kina Rostam Aziz na wengine wengi tu, kwa sababu mifumo yao ya wizi kuendelea kupiga mabilioni ya pesa, biashara za magumashi, wao wanafurahia. Wafanyabiashara wengi wenye uwezo wa kifedha wanamfurahia Samia Suluhu Hassan, lakini Watanzania ambao wanahitaji kupata mabadiliko, kwa kweli tunaendelea kuteseka na kuumia na kuendelea kuhangaika hapa na hapa. Leo mmeona, jana ndo mmeona huyu Zungu naibu spika ambaye huyu ndo atuletea matozo kwenye simu, aliongea kama masihara. Leo kadili na bodaboda, kashawakataa bodaboda hawafai. Kwa hiyo nadhani hizi kauli zao zinakuja mtaani kufanyiwa kazi na jeshi la polisi kuumiza tena watu. Wataendelea kuzifukuza bodaboda, ajali zitakuwa ni nyingi na kuumiza watu na kuendelea kuwaua watu. Kazi hii hii alipoilani Lema kwa ni alana, hawa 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 leo wanaisema kazi mbaya. Walimwona Lema mwenda wazimu, wakamlani sana, wakasema sana. Ili taifa lina tabu sana, dada Maria, sehemu kwenye vichwa vya watu. Na mimi nitawalaumu sana Watanganyika. Mambo mengi ni mabaya yanafanyika kwenu, mmeshindwa kuwa na umoja na ukweli dhidi tunachokipigania, lakini tunaibua machawa upande wote sasa, huku upinzani machawa, CCM ndo wamekuwa wengi zaidi na wanapewa silaha kuumiza wale ambao hatuungi mkono. Maridhiano haya leo, cha kumshangaza Ibrahim Kinana leo anazungumza upumbavu na ujinga, anajaribu kusema vitu vya ajabu sana.
Tuliridhiana kitu tuliwazuia kwenye mikutano ya hadhara iliyoruhusiwa wasikosoe CCM, wasikejeli. Ni kauli alizosema. Ina maana kumbe haya maridhiano pia walijaribu kutoa rushwa kwa Chadema wasikubali kumkosoa Samia na serikali yake. Wakasema kwa hawa watu wakaendelea kutukana na kumkejeli rais na viongozi. Lakini hatukataa kuikosoa serikali. Utaikosoa serikali gani kama hujamkosoa Samia? Kwa mfumo wa katiba ya kwetu sisi na nchi ya kwetu sisi, wa kukosolewa ni kiongozi wa juu, kwa sababu Samia ndo kila kitu. Ukitaka kupa chon Samia, tuko hapa, kila kitu Samia, kila kitu Samia, na baba Samia ndo rais. Enza Magufuli na Samia ilikuwa Magufuli tu, Magufuli, Magufuli, mpaka akafika kipindi akasema kaina maneno huko ndani, maana mpaka mambo alikuwa akiambiwa shida ambazo tunazo. Sasa leo anapokosolewa Samia, anakosolewa yeye na serikali yake, yeye ndo kila kitu na yeye ndo kila kitu. Kumbukeni Wamasai walivyokuwa na uawa kule na kunyang'anywa mali za ardhi zao na mifugo yao. Kuna Mmasai mmoja alisema kabisa, nimejaribu kuuza hadi wanangu kwenda kukomboa mifugo yangu, lakini kila ninavyojitahidi nikaambiwa Samia Suluhu Hassan akafanya. Sasa hatua iliyobaki ni moja tu, kuonana na Samia Suluhu Hassan aweze kunisaidia, nimeuza wanangu kukomboa mifugo yangu. Je, makumbuka hapa Damaria, akumbuka huyo Masai
Ndio, aliongea kwa uchungu sana.
sana. Sasa leo wapinzani wanapomkosoa Samia na serikali yake, unasema anatukanwa, anadhalilishwa. Kumbe nyinyi mlikubali maridhiano CCM kuwazuia Chadema wasizungumze haki, wasizungumze ukweli, tubaki mtuue kimya kimya, mtuendelee kutubakia mama zetu kimya kimya, muendelee kutuumiza kimya kimya, wao wasiseme. Na ndo hapa tulipowashangaa sisi hao upinzani. Mimi nikawashangaa, nikamwambia nyinyi tusidanganyane bwana, nyinyi hapa mwenda kwa CCM hawa, jifunzeni Zanzibar. Tulidharaulika sisi kina Mjahidi hapa wengine. Dada Maria ukatupia pira kubwa hapa, ukasema Dada Maria anawaita watu, anawalipa watu waendelee kumtukana sijui Mbowe, kuitukana Chadema. Wakati tulisimamia imara na misimamo imara kwa sababu anachokifanya si sawa. Leo tunaona sasa wanavyodhalilishwa wao sasa. Na huyo aliokaa naye meza moja kusema kuna maridhiano. Visingizio waliofungwa waliachiwa. Tutafungwa tena. Kwa Zanzibar tuliuawa 95, tukafungwa 95, 2000, uchaguzi wa 2000 tukauawa tena, wengine wakaachiwa. Kila uchaguzi unaokuja tunauawa na kufungwa, tunaachiwa kwa sababu ya mfumo. Kwa hiyo kama mmeachiwa nyie watu waliofungwa kwa ajili ya siasa, juzi uchaguzi ujao mtafungwa tena na mtauawa tena kwa sababu ya aina gani ya mfumo uliokuwepo. Kwa hiyo lazima tuwe wa kweli na tuseme ukweli, tusidanganyane. Siasa zetu ni mbaya na ni chafu, hazifai, na hizi hazitatutoa hapa mpaka tuwe na misimamo. Na mara nyingi mimi nawalaumu wananchi, hasa Watanganyika, mmekuwa wajanja wajanja sana, mkipewa chochote kidogo tu mnabadilika. Hii nchi inahitaji msimamo, na ndio pale ninapoona msimamo huu haupo, ndo mjahidi anapowaza kuja na maamuzi mengine magumu, na tutafikia huko. Lazima tuwashughulikie hawa watu. Tunawaambia kwa maneno hatusikilizi. Tunajaribu kulalamika, wamedhibiti mpaka vyombo vya habari, huwezi kuona hata ile mikutano ya hadhara wa upinzani, mfano Chadema na vyama vingine, pia mikutano hii hawaionyeshi. Nchi hii imekuwa imezimishwa sasa hivi, yale maovu yanafanyika kimya kimya, wanaolalamika ikiwa ni Watanzania. Leo hatuoni waandishi wa habari kuwafatafata na kuwauliza maswali, isipokuwa tumemwona leo Sabaya anawaomba radhi watu. Uliyemkata mashikio atakusamehe vipi? Uliyemuua akazikwa, je, msamaha wake utakufikia wapi? Uliwadhulumu na ukawabaka, msamaha wake utakufikia wapi? Haya ni mambo ambayo anayatengeneza, wataka kumrudisha tena Arusha, kumpa cheo kile kile au kikubwa zaidi, kuendelea kushughulika, kwa sababu kama Makonda alivyokuwa ni muuaji na mtekaji, na huyu bado ana waranti, hakuna kuingia Marekani, tuhuma zake ni za kuua watu, kuzuia haki ya kuishi. Lakini Samia magenge haya haya, kwa sababu alikuwa anayasimamia na alikuwa anayapa mshahara, kayarudisha tena madarakani, yote waendelee kuua na kuumiza watu. Wapi hamjaelewa hii nchi na kuelekea? Dada Maria, mimi nashukuru sana Sana, lakini isipokuwa tu namwambia Watanganyika, amkeni, amkeni na tuwe tayari. Hii nchi ni ngumu sana, tusibembelezane na tuwaambie wanasiasa au upinzani, siasa zenu hizi za janja janja zibadilisheni. Kama ni maslahi, tushashtuka. Maslahi yenu binafsi acheni, muwe serious kwa ajili ya mabadiliko ya taifa, tusidanganyane tena. Shukrani dada Maria, asante.